Magazeti ya Tanzania leo Jumatano ya Septemba 28 mwaka 2016, na tayari na magazeti mkononi hapa, na gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru na gazeti la Jambo Leo. Huku stori kubwa kabisa ikiwa katika magazeti haya ni kuhusiana na Maalim Seif kumfukuza Profesa Ibrahim Lipumba na kumfuta wanachama CUF. Na Mwananchi imeandika CUF yamfungisha virago Profesa Lipumba. Baraza Kuu la Uongozi latangaza kumfukuza wanachama kuanzia jana, mwenyewe aendesha mikutano Buguruni. Ni habari ambayo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwananchi. Lakini Tanzania Daima lenyewe limeandika Maalim Seif amtimua Lipumba CUF, Baraza Kuu la mvua rasmi wanachama. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Na gazeti la Habari Leo limeandika Lipumba afukuzwa wanachama CUF, huku gazeti la Uhuru likiwa limeandika Lipumba atakiwa kuvunja bodi CUF, kundi la vijana wenye silaha kutoka Zanzibar la naswa. Ni habari ambayo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini Jambo Leo limeandika Seif amtimua Lipumba CUF. Ni habari ambayo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Ni habari kubwa katika magazeti haya yote kuhusiana na Lipumba kutimuliwa CUF. Na tuanze kuyapitia magazeti haya kwa kwanza tuanze na Tanzania Daima ambayo imeandika ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa. Tukiachana na habari kubwa ya leo, kuna habari inasema Profesa Safari, Magufuli hatoshi. Hii ni kauli ya Profesa Safari katika ukurasa wa mbele, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari inasema upupu wa serikali, upupu wa sikika waitesa serikali. Ni habari ambayo katika ukurasa wa 5 na hapo katika ukurasa wa mbele. Magufuli azindua ndege zake, ni habari ambayo katika ukurasa wa 5 pia. Refa asanya kuzihukumu Yanga Simba, ni habari pia ambayo katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele limeandika vigogo watatu watumbuliwa, watuhumiwa kufungua akaunti ya maafa kinyemela. Ni habari ambayo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Na habari nyingine nasema JPM leo kuzindua ndege mbili mpya. Ujio wa ndege hizo ni utekelezaji wa ahadi za Rais Dr. Magufuli kwa wananchi katika kuhakikisha anafufua shirika la ndege la Tanzania ATCL, linaweza kuchochea uchumi na kuboresha sekta ya usafiri wa anga nchini. Ni habari ambayo katika ukurasa wa mbele, lakini inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema Wizara ya Elimu kusukwa upya. Ni habari iko katika ukurasa wa mbele, inapatikana ukurasa wa 4. Habari nyingine hapa inasema watu 9,000 watembea na magonjwa da ni kati ya 12,500 waliopimwa bure. Ni habari ambayo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Vigogo Kagera watumbuliwa kwa kulamba fedha za maafa. Ni habari ambayo katika ukurasa wa 4. Vyeti bandia vyatimua 11 Muhimbili. Ni habari ambayo katika ukurasa wa 5. Wafikie na inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Lakini gazeti la Habari Leo limeandika vigogo watatu Kagera watumbuliwa. Magufuli apokea milioni 545 kutoka kwa waziri mkuu wa India. Ni habari ambayo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na habari hii imekuwa kubwa pia kwa siku ya leo. Na kwa kiufupi habari inasema Rais Magufuli amewatumbua makatibu tawala wa mkoa wa Kagera na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Wamechukuliwa hatua hiyo baada ya viongozi hao kubainika kufungua akaunti nyingine inayofanana na ya ofisi ya waziri mkuu ya maafa ya Kagera kwa ajili ya kujipatia fedha. Ameagiza vyombo vya dola vichukue hatua kwa kila aliyehusika. Sambamba na hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi muhasibu mkuu wa mkoa wa Kagera Simbaufoo Swai kutokana na kuhusika katika njama hizo. Viongozi waliotumbuliwa na Rais Magufuli ni katibu tawala Matthews Msole na mkurugenzi Steven Makonda ambao wanadaiwa kufungua akaunti yenye jina linalofanana na akaunti rasmi ya kuchangia maafa itwayo Kamati ya Maafa Kagera kwa lengo la kujipatia fedha. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na ni habari kubwa ambayo imeandikwa takriban katika magazeti yote kwa siku ya leo. Lakini gazeti la Mwananchi linasema Dedi Bukoba, Ras Kagera wakamatwa, ni habari ambayo katika ukurasa wa 5, lakini iko katika ukurasa wa mbele pia. Sitaenda Ujerumani kwa matibabu ya miguu, ni habari ambayo katika ukurasa wa pili. Kilichomsaidia Hillary Clinton kumbwaga Trump ni habari ambayo katika ukurasa wa 35 wa gazeti hili. Baba amwozesha binti yake akidaiwa kumpa mimba. Baba aozeshwa binti yake akidaiwa kumpa mimba ni habari ambayo iko katika ukurasa wa 3. Maiti iliyoibwa kaburini yapatikana bila mguu ni habari ambayo katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti la Mwananchi. Na hayo ndiyo ambayo yametokea katika magazeti leo katika kurasa za mbele, na kiufupi ni kusomea habari ya kuhusiana na Profesa Lipumba kutimuliwa CUF ambayo nitakusomea katika gazeti la Tanzania Daima. Baraza Kuu la Uongozi la Chama cha Wananchi CUF limemfukuza wanachama mwenyekiti wa chama hicho aliyejiuzuru Profesa Ibrahim Lipumba kwa madai ya kukiuka maadili ya chama hicho ikiwemo kuongoza kikundi cha wahuni na kuhujumu mali za chama. Itakumbuka katika kikao cha Baraza Kuu kilichofanyika Agosti 28 visiwani Zanzibar kiliwasimamisha wanachama 10 akiwemo Profesa Lipumba, naibu katibu mkuu bara na mbunge wa Kaliua Magdalena Sakaya kwa madai ya kusababisha vurugu zilizovunja mkutano mkuu uliofanyika Agosti 21 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Wengine waliosimamishwa wanachama ni pamoja na mbunge wa Mtwara mjini Maftaha Abdalla na Mchuma. Wengine ni naibu mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma Abdalla Kambaya na baadhi ya wajumbe kadhaa. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya chama hicho iliyopo Vunga mjini Zanzibar, mwenyekiti wa kikao hicho Katani Mohamed Katani alisema baraza kuu limechukua uamuzi huo baada ya kujiridhisha na taarifa zote. Ni habari ambayo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima ambayo inamhusu Profesa Ibrahim Lipumba kufutwa wanachama CUF. Na kwa kifupi tuzipitie kurasa za ndani za magazeti haya yote, na tukianza na gazeti la Tanzania Daima, katika kurasa za ndani kuna habari inasema alidaiwa kumtusi Magufuli aachiwa, ni habari ambayo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia katika ukurasa mwingine wa tatu kuna habari inasema JPM kuzindua ndege zake, ni habari ambayo katika ukurasa wa 5. Na katika kurasa nyingine kuna habari inasema hatima ya Mbowe NHC Oktoba 18, ni habari ambayo katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Tanzania Daima. Nayo ndio aliyoko katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini gazeti la Uhuru katika kurasa za ndani kuna habari inasema vigogo watatu watumbuliwa. Ni habari ambayo katika ukurasa wa mbele pia. Muhimbili ya wasimamisha watumishi 31 kwa vyeti fake, ni habari ambayo katika ukurasa wa 3. DC yavunja ndoa za wanafunzi, ni habari ambayo katika ukurasa wa 3 pia. Walimu wa goma baada ya mwalimu mkuu kuchapwa ni habari ambayo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema Tanzania yaitilia shaka baadhi ya mapendekezo haki za binadamu, ni habari ambayo katika ukurasa wa 4. Mwisho wa kutengeneza madawati Septemba 30, ni habari ambayo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Lakini kimataifa kuna habari inasema uzoefu wa mbeba Hillary Clinton kwenye mdahalo, amuita Trump mbaguzi na sio mwaminifu. Trump asema yeye ndiyo mtu sahihi kwa Wamarekani. Ni habari ambayo katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wa 8 kuna habari inasema maombi ya mke bilionea Msuya mwenzake asikilizwa. Ni habari ambayo katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Tukiachana gazeti la Uhuru, katika Gazeti la Jambo Leo kurasa za ndani, katika ukurasa wa pili kuna habari inasema sita apelekwa Ujerumani kutibiwa, ni habari ambayo pia katika ukurasa wa mbele. Jeneza la teketezwa mlangoni kwa mchungaji, ni habari ambayo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Leo. Lakini katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema KKT yatoa milioni 240 za tetemeko, ni habari ambayo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mgonjwa ondolewa Bugando kwa fitina, ni habari ambayo katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema vyeti bandia vya timu 11 Muhimbili, na ni habari pia ambayo katika magazeti mengine kwa siku ya leo. Wadau kupokea maoni ya mswada wa habari, ni habari pia ambayo katika ukurasa wa 5. Tanzania yataka wawekezaji wabanwe kodi, ni habari ambayo katika ukurasa wa 5 pia. Na katika ukurasa wa 6 kuna habari inasema akatwa mguu akidaiwa kutembea na mke wa mtu, ni habari ambayo katika ukurasa wa 6. Kariakoo wachangia milioni 60.7 kwa waathirika wa tetemeko la Kagera, ni habari ambayo katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jambo Leo. Kampuni ya Kinjeketile sasa kukarabati kituo cha Ubungo. Kampuni ya Kinjeketile sasa kukarabati kituo cha Ubungo, ni habari ambayo katika ukurasa wa 7. Kotini akidaiwa kumchoma kisu mwanamke, ni habari ambayo katika ukurasa wa 7 pia. Kizimbani kwa tuhuma za kumiliki silaha isivyo halali, ni habari ambayo katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Jambo Leo. Na tukiachana gazeti hili, katika gazeti la Habari Leo kurasa za ndani kuna habari inasema ndege za Magufuli kuzinduliwa leo, ni habari kubwa pia katika siku ya leo na pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari inasema Mwigulu maombi yatuvusha salama kwenye uchaguzi mkuu. Hii ni kauli ya Mwigulu, anasema maombi yatuvusha salama uchaguzi mkuu, ni habari ambayo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema afungwa maisha kwa kunajisi mtoto, F9 wapima afya bure da, ni habari pia ambayo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na katika ukurasa wa 9 kuna habari inasema KKT kuwekeza Dodoma, Mwigulu awapa kiwanja, ni habari ambayo katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo. Naibu waziri amtoa ofisini bosi TANESCO, ni habari ambayo katika ukurasa wa 9 pia wa gazeti la Habari Leo. Na tukiachana na gazeti hili, tukitazamia macho gazeti la Mwananchi, katika kurasa za ndani kuna habari inasema baba wazeshwa binti yake akidaiwa kumpa mimba, ni habari ambayo katika ukurasa wa mbele pia wa gazeti hili, lakini kiurefu inapatikana katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema CUF wamfungisha virago Profesa Lipumba, ni habari pia ambayo katika ukurasa wa mbele. Katibu tawala mkurugenzi akamatwa Kagera, ni habari pia kubwa kwa siku ya leo. Na katika ukurasa wa 6 kuna habari inasema mahakama kuu yaikana kampuni iliyomtoa Mbowe, na ni habari ambayo kutoka ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Dawa za saratani pasua kichwa, ni habari pia ambayo katika ukurasa huu wa 6. Damu salama changamoto kubwa Dodoma, ni habari ambayo katika ukurasa wa 8. Kamati ya baini ufisadi wa shilingi milioni 113 UVCCM, ni habari ambayo katika ukurasa wa 9. Majambazi wateka malori waua mmoja wajeruhi 15, ni habari ambayo inatoka Iringa na iko katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi. Mchungaji ng'ombe 13 wafa kwa kugongwa, ni habari ambayo katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika ukurasa wa 10 kuna habari inasema Rais Magufuli atafakari upya uteuzi huu wa Madedi, ni habari ambayo katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa Ukurasa wa 18 kuna habari za siasa hapa, naona kuna picha kubwa ikimuonyesha huyu ni nani huyo? Lakini hapa ikiandika Oktoba mosi, maandamano ya ukuta au kupanda miti. Ili likiwa ni swali, Oktoba mosi ni maandamano ya ukuta au kupanda miti, ni katika ukurasa huu wa 9. Lakini hizi ni habari za siasa hizi. Na katika ukurasa wa 17 pia kuna habari inasema Rais Magufuli apongezwa kwa ndege alizonunua, kazi iendelee. Ni habari ambayo katika ukurasa wa 17. Uamuzi wa msajili wa vyama umeongeza mpasuko CUF, ni habari ambayo katika ukurasa wa 16 gazeti la Mwananchi. Upatikanaji wa habari tatizo ni zaidi ya sheria. Upatikanaji wa habari tatizo ni zaidi ya sheria ni habari ambayo katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. CUF wajihadhari yasiwakute ya NCCR Mageuzi ni habari ambayo iko katika ukurasa wa 19 katika safu ya siasa. Oktoba mosi, maandamano ya ukuta au kupanda miti. Ni mwendelezo wa habari ile ambayo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti katika kipengele cha siasa cha gazeti hili la Mwananchi. Siasa za Tanzania ya leo ni ubepari au jamaa? Hili likiwa ni swali. Siasa za Tanzania ya leo ni ubepari au jamaa, ni katika ukurasa wa 21. Na katika ukurasa wa 23 kuna habari inasema Kenya imekuwa nchi ya wala nyama wameza mate. Kenya imekuwa nchi ya wala nyama wameza mate ni habari ambayo katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwananchi. Hayo ndio yaliyochomoza leo katika magazeti haya katika kurasa za mbele, na sasa tunageukia katika kurasa za nyuma kwa ajili ya habari za michezo pamoja na burudani. Na gazeti la Tanzania Daima katika kurasa za nyuma habari za michezo kuna habari inasema Sanya kuzihukumu Yanga. Habari za michezo gazeti la Mwananchi. Na gazeti la Habari Leo michezo kuna habari inasema Arsenal City za saka point Ulaya, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Habari Leo. Naibu waziri atoa neno kwa washindi filamu Star Times, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele, lakini inapatikana ukurasa wa 31. Yanga Simba pressure tupu ni habari pia ambayo katika ukurasa wa mbele inapatikana katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili. Serengeti Boys mguu sawa Kongo ni habari pia ambayo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo. Na katika ukurasa wa ndani kuna habari inasema kipa wa zamani aipa Simba ushindi. Makocha Zanzibar waambiwa watafute kazi nje, ni habari katika ukurasa wa 31. Kocha wa Mbao FC aomba kuaminiwa, ni habari katika ukurasa wa 30 gazeti la Habari Leo. Na gazeti la Jambo Leo katika habari za michezo kuna habari inasema Azam yaanza mgomo baridi kisa posho, ni habari katika ukurasa wa mbele habari za michezo gazeti la Jambo Leo. Simba Sports Club kinara kufunga mabao mengi mechi moja. Kuelekea mechi ya watani wa jadi Jumamosi, Simba Sports Club kinara kufunga mabao mengi mechi moja, ni habari katika ukurasa wa mbele habari za michezo gazeti la Jambo Leo. Arsenal Barca Man City Munichi viwanjani leo ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 31 gazeti la Jambo Leo. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema Arsenal Barca Man City Munichi viwanjani. Ni habari pia ambayo katika ukurasa wa mbele. Mashindano ya sarakasi duniani 2017 kufanyika mjini London. Zidane akana kutofautiana na Ronaldo, ni habari ambayo katika ukurasa 31 habari za michezo Jambo Leo.
Na tukiachana na gazeti hili, tukitazamia gazeti la Uhuru habari za michezo, kuna habari inasema mwamuzi Simba Yanga hadharani, makomando ataka kuzichapa kavukavu, imani za kishirikina zaibuka uwanja wa Taifa. Ni habari katika ukurasa wa mbele. Azam ya pania makubwa, Petiti amshambulia Sanko, ni habari katika ukurasa wa 21. Habari za michezo. Na hizo ndo habari za michezo zilizochomoza katika magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, Jumatano ya Septemba 28 mwaka 2016. Kwa uchambuzi mwingine wa magazeti ni kukaribisha tena kesho muda na wakati kama huu. Jina langu ni John Sambila. Asante.